Alo, karibuni katika video hii ambayo tunaonyesha ufisadi mkubwa na uporaji wa mali ya kanisa unaofanyika katika makao makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato la Kenya Coast Field. Na video hii na facts hizi tunaonyesha kwa washiriki wote wa Kenya Coast Field, washiriki wa Sabato Kenya nzima, ulimwengu mzima na hata serikali ya Kenya. Maana hakuna mwizi mtakatifu na mwizi mbaya, mwizi ni mwizi. Na kanda hii sisi washiriki ndiyo tumechoka na hali zinazoendelea katika ofisi yetu kuu, ndiyo tumechukua hatua hii ya kuexpose jambo hili ili ulimwengu mzima ukaweze kujua. Katika video hii tutaonyesha mambo matatu na facts, si mambo ya porojo, facts. Tutaonyesha tatu katika video hii, alafu wewe mwenyewe utaamua na kuangalia kama ni porojo ama ni ukweli. Jambo la kwanza tutaanza na lile ambalo lilitukia juzi tu, ambayo secretary ama katibu mtendaji wa Kenya Coast Field ambaye anaitwa Pastor Munene aliweza kuenda bank na kutoa zaidi ya shilingi milioni 1 siku ya Ijumaa tarehe 4 ya mwezi wa 3, ambako katika pesa zile ambazo aliweza kwenda ku withdraw kule ambazo hazijulikani, manake executive committee yenyewe haiwezi kaeleza hizo pesa nyingi hivyo zinaenda kutolewa ni za nini, kwa sababu alienda kutoa zaidi ya milioni 1 cash money na hazina maelezo ya pesa zile. La kushangaza ni kwamba aliweza kuripoti katika ofisi ya kwamba pesa hizo zimepotea. Lakini kwa uzuri wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mambo haya yamefanyika kwa miaka na haisemwi, katika tukapata footage ama CCTV footage ambayo inaonyesha vile ambavyo pesa hizo ziliweza kupotea. Unapoangalia katika hiyo footage utaona kabisa ya kwamba it was a coordinated deal ambayo imefanyika hapo. Utaona katika video hii wewe mwenyewe utajaza kama tunaongea uongo ama tunaongea ukweli, kwa sababu kuna mambo ambayo utaona katika footage hiyo ni kwamba kuna gari tatu zilikuwa, gari ile nyingine ilikuwa imepaki hapo zimefanana na ile ya Pastor Munene, na gari nyingine ambayo walitoka wote kule walikotoka na walizungumza wakacoordinate. Hata ile parking ilikuwa imekuwa reserved ya hiyo gari nyeupe, na tena alienda kukalia ile gari ya Pastor Munene, na Pastor Munene mwenyewe hiyo gari hakufunga milango, na akijua ndani ya ile gari kuna zaidi ya shilingi milioni 1. Yule mtu akaingia kana kwamba alikuwa ameelezwa pesa ziko wapi, na akafungua na akachukua zile pesa na akatoka, na pasta alienda huko, na baada ya kisa hicho kufanyika ndipo alirudi mchungaji hapo akidai ya kwamba pesa zimepotea. Lakini ukiangalia vizuri kabisa hapo utapata ya kwamba ni wizi ambao alikuwa amepanga pamoja na wale ambao waliweza kuiba zile pesa wakiwa pamoja na yeye. Kwa hivyo sisi kama washiriki tunasema ya kwamba hakuna mwizi mzuri na mwizi mbaya. Katika video hiyo footage, kitu ambacho sisi kama washiriki tunadai ni kwamba Pastor Munene ashikwe, afunguliwe mashtaka, na tena zaidi ya yote aweze kuchukuliwa hatua, maana kanda hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba yeye mwenyewe anajua wale waizi, na atakapokuwa interrogated vizuri ataweza kusema. Na ni kwamba walienda kule Bamburi Police Station na wakaenda kuripoti OB number 22 ya tarehe 3 ya tarehe 4 ya mwezi wa 3. Utaenda kuenda pale Bamburi Police. Kwa hivyo walienda kuripoti kwamba wameibiwa, so that they do a cover up, kwa sababu wanajua hakuna mtu ambaye anafuatilia ya maneno alafu waibe zingine. Kuna visa vingi ambavyo vinaendelea hapo. Na jambo baada ya kushikwa huyu Pastor Munene na wale wote waliohusika, tunataka hata mwenyekiti, kwa sababu wale ambao wana authority ya pesa za withdrawn ni mwenyekiti pamoja na mweka hazina na yeye mwenyewe ambaye ni secretary. Kwa hivyo hawa watu watatu ndio walicoordinate na wanajua haya maneno. Kwa hivyo tunataka wote watatu waweze kuchukuliwa hatua za kisheria na serikali ya Kenya na washiriki wazalendo ambao wana uchungu juu ya pesa ya kanisa vile ambavyo inaweza kuharibiwa. Kwa hivyo wachukuliwe hatua, na kama kanisa haitashirikiana na idara ya upelelezi wa polisi ili hawa watu wachukuliwe hatua, basi sisi kama washiriki pia tuna haki ya kutetea, kwa sababu ni pesa ambazo tunatoa kwa kazi ya Mungu, hatujatoa kwamba ziweze kuharibiwa. Kwa hivyo jambo hili tunaambia uongozi wa kanisa ichukue hatua za haraka, la sivyo washiriki itabidi tutatia pressure, hata kama ni kuandamana, tuko tayari, tutaandamana, tutahamasisha washiriki wenzetu wajue mambo ambayo ya ugaidi na wizi mkubwa ambao unafanyika katika ofisi yetu ya Kenya Coast Field. Jambo lingine la pili ni kwamba Kuna pesa ambazo za nyumba waliweza kupoteza zaidi ya milioni 5 ya nyumba ambayo iliweza kununuliwa ya Kenya Coast Field, ambayo stakabadhi zake hazijulikani ziliandikwa nani, na walitoa shilingi milioni 5 kwa account, na ili hali walilipa milioni 1 peke yake. Kwa hivyo walipoteza zaidi ya hizo pesa, milioni 5 zilipotea katika kiwanja ambacho wanasema walinunua Mtwapa, na kule ni record wali withdraw 5 million na payment za documents zinaonyesha 1 million. Na tena isitoshe ni kwamba stakabadhi zenyewe hazijulikani, the owner of that house hajulikani ni nani. Kwa hivyo ni ufisadi mwingine, na ufisadi mwingine ni zaidi pia ya milioni 5 ambazo milioni 5 hizo waliweza kumpea mtu wa kandarasi wa kujenga ofisi hiyo ambayo ni makao makuu ya kanisa, na yule mtu hakujenga hata jiwe moja. Wakatoa pesa zingine wakalipa ile ofisi ikamilishwe, na yule mtu alimpa milioni 5 kinyume cha sheria, hajaguswa wala mwenyekiti akiulizwa jambo hilo miaka 3 sasa hana jibu ambalo ameeleza. Kwa hivyo hizo pesa pia wamezipora. Na jambo lingine la tatu ni kwamba ukiangalia hawa ambao ni wakubwa pale katika ofisi, kila mtu ana mamilioni ya pesa ambazo amepora pale, amechukua. Ukipiga hesabu ni zaidi ya milioni 100. Hawa watu wanaibia kanisa wakifanya mambo yao ya kibinafsi, wengine wakinunua mashamba, wakinunua na magari, wakifanya starehe za ulimwengu huu wakitumia pesa za kanisa. Alafu mtu akijaribu kuzungumza wanamzima, wanamfanyia mabaya na dhuluma kubwa ambayo inaendelea katika ile ofisi. Kwa hivyo mambo haya tumeyajua na hatutanyamaza kabisa. Angalia kanda hii, alafu wewe kama unatazama na unajua haki ya Mwenyezi Mungu utaona kama ni porojo ama ni namna gani. OB namba nimewapea, na hata katika kanda hii mtaona hata picha ya hii OB. Kwa hivyo wanajaribu kufunika haya maneno ili watu wasijue, lakini tunataka mwenyekiti huyu, sekretari na mweka hazina, kwanza wamevunja kanuni za policy ya kanisa to withdraw more than 1 million cash money, alafu imepotea kwa hali ya utatanishi. Hawa watu wa step aside immediately na wachukuliwe hatua za kisheria, na wakipatikana na hatia wafungwe kama vile wafungwa wengine ama waizi wengine wanafungwa katika nchi hii na kulingana na sheria za nchi ya Kenya. Maana pia serikali ina haki ya kulinda haki za raia wake. Mwisho kabisa nataka nimalize na kitabu cha Luka 9:26 ambayo Yesu anasema, kwa sababu kila atakayenionea haya mimi na maneno yangu, mwana wa Adamu atamwonea haya mtu huyo atakapokuja katika utukufu wake na wa Baba na wa malaika watakatifu. Jambo hili ambalo limefanyika hatutalionea haya, na ni jukumu la kila mshiriki asimame kidete na haki ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuchagua viongozi ambao tumewachagua wasimamie mali ya kanisa, na hata kanisa iende iombe 20,000 pale kwa ofisi, wanasema hakuna pesa, lakini wamepoteza zaidi ya milioni 100 na hali kama hizi. Auditing report ambazo wanazificha, endeni washiriki muweze kudai pale auditing, utaona kwamba kila maofisa hawa wana mamilioni ya pesa ambayo wamepora, wameiba, na hakuna mtu ambaye anashughulika. Na hizi zote ni pesa za kanisa ambazo zikaendelesha kazi ya Mungu. Kwa hivyo sisi kama washiriki tunasema ya kwamba hatua zichukuliwe haraka iwezekanavyo, na sisi wenyewe tuta mobilize one another, na lazima hatua iweze kuchukuliwa kwa viongozi hawa, watoke katika ofisi kwa sababu hawastahili kuchunga kanisa la Mwenyezi Mungu, ili hali wao ni waizi na wanapora mali ya kanisa, na kanisa linarudi nyuma kwa sababu ya vitendo vyao. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki mpaka wakati mwingine tutakapoleta habari zaidi ya kufichua maovu ambayo yanapatikana hapa. Kwa sasa angalieni kanda hizo, muanalyze na muone ya kwamba kama ni uongo ama ni ukweli, maanake habari ziko wazi na watu wengi wanazijua hata pale kwa ofisi. Asanteni sana na Bwana aweze kuwabariki.